Kukata tiketi kwa njia ya kishina ni kosa. Nauli ya tiketi huwa inakatwa kwa njia ya mtandao, ambayo tunasema kwa njia ya mtandao, ambayo hiyo inasaidia abiria huyo hata kama ikitokea tatizo anasomeka kwenye mfumo. Unaelewa? Kwa hiyo tunawapa elimu kwanza abiria kwamba ajue wajibu wao kukata tiketi kwa njia ya mtandao na sio za karatasi. Jambo la pili, abiria tunampa elimu wakati yuko safarini, kama endapo dereva atakuwa anaenda upande ambao ni hatarishi, yeye mwenyewe tayari kwa sababu elimu anakuwa nayo aweze kutoa taarifa. Taarifa anaitoa kwa nani? Baada ya kupata taarifa, sisi huwa taarifa zetu tunazipeleka kwa mamlaka ambao ni jeshi la polisi ambao tunashirikiana kwa kufanya hizi kazi, LATRA wenyewe ambao tunashirikiana kama wao watoa leseni. Vyanzo vya kutoa taarifa, moja ni sisi wenyewe ambao ni viongozi, huwa tunatoa, baada ya kutoa elimu huwa tunatoa namba zetu za simu kwamba endapo kama itatokea jambo kwenye eneo langu au kwenye kanda yangu, basi wanaanza wananipa taarifa. Natoa namba za simu na vyanzo vingine.
Jukumu letu kubwa nchi nzima kuhakikisha kwamba abiria wote wanajua haki zao za msingi zote. Kwa hiyo hayo ndio majukumu ambayo tumepewa na tutakwenda kuyatekeleza. Ushirikiano tunaouomba waweze kutoa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu wao masaa 24 vile vitu wanakuwa navyo. Kwa hiyo wasiwe waoga kutoa taarifa ili vyombo husika viweze kufanyia kazi masuala haya. Serikali kama serikali, kuna baadhi ya vitu wanatoa ushirikiano mkubwa, hususan usalama, vyombo vya usalama barabarani. Pindi tunaporipoti taarifa zetu zinafanyiwa kazi haraka. Sasa hivi kubwa tu kwamba wazidi kutoa ule ushirikiano ambao wanazidi kutugea, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinabidi vifanyike kwa haraka sana. Kwa hiyo maombi yangu kwa serikali, pindi tunapotoa zile taarifa, basi utendaji uwe wa haraka, kwa sababu kuna vitu vinabidi vifanyike kwa haraka.